Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu, kazi ya mfumo huu kwa mazingira ya NPS ni kutunza taarifa za majalada yaliyopokelewa na mchakato wake hadi hati ya mashtaka itakapopelekwa mahakamani, kufuatilia mwenendo wa majalada kati ya vyombo chunguzi na Ofisi ya Taifa Mashtaka, yani dispatch in na dispatch out, kutoa taarifa na takwimu, yani ripoti kwa ajili ya matumizi mbalimbali ndani yetu, lakini pia kutunza kumbukumbu za maamuzi ya kesi zinazoendelea au kukamilika mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, teknolojia iliyotumika katika kuandaa mfumo huu ni teknolojia ya web based. Web based ni teknolojia ambayo inaruhusu mtumiaji wa mfumo kuweza kutumia mfumo popote alipo wakati wowote, ili hali tu anapata miundombinu ya internet, vifaa vyenye sifa ya kompyuta, na hivyo basi anaweza kutumia mfumo huo mahali popote. Kwetu sisi kutumia teknolojia hii kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni faraja zaidi, kwani ofisi zetu zimetawanyika sehemu mbalimbali nchini, hivyo aina ya teknolojia iliyotumika itaruhusu mfumo huu kutumika sehemu yoyote na kwa gharama nafuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na meza kuu, ni kwamba katika usanifu wa mfumo huu, mfumo umetii mtiririko wa kazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na mnyororo mzima wa haki jinai kama inavyoonyesha kwenye mchoro hapo. Sehemu ya mwanzo kabisa ni vyombo chunguzi, ambapo kuna vyombo chunguzi mbalimbali na vyombo chunguzi hivyo vina mahusiano na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kupeana taarifa na majalada kuhusiana na masuala yote yanayohusu masuala ya kesi. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pia hucoordinate mchakato mzima kutoka vyombo hivyo chunguzi, na baada ya kufanya hivyo, Ofisi ya Taifa Mashtaka inaendelea na mchakato wake wa ndani na hatimaye kupeleka hati ya mashtaka mahakamani kwa ajili ya maamuzi ya kimahakama. Hivyo basi mfumo wa NPS Case Management Information System umetii mtiririko mzima wa kazi hizo kama inavyoonekana kwenye mchoro. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiangalia mchoro huu uliofuata, mchoro huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amekuwa akisisitiza juu ya mifumo kusomana. Hivyo basi katika utekelezaji huo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na PCCB, Jeshi la Polisi, Mamlaka ya Serikali Mtandao na Mahakama imekuwa ikitekeleza swala hili, na hadi sasa ofisi za PCCB na Jeshi la Polisi tayari mifumo yao imeunganishwa na mfumo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambapo taarifa mbalimbali zinazohusu majalada zinasafirishwa moja kwa moja kwa kupitia data exchange platform ambayo iko eGA, na zikitoka hapo zinaingia kwenye mfumo wa NPS, na baada ya kutoka hapo zitakuwa zinaenda kwenye mahakama moja kwa moja. Hivi sasa mahakama wanategemea kukamilisha kuhuisha mfumo wao hivi karibuni, na pindi watakapokamilisha basi taarifa zitakuwa zikibadilishana kati ya mfumo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na mahakama, ambapo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka itakuwa inapeleka hati za mashtaka moja kwa moja kupitia mfumo wake, na wakati mrejesho kutoka mahakama utakuwa ni kupata kesi namba na mwendelezo wa kesi au status za kesi zitakapokuwa mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokuwa nimesema mwanzo kwamba mfumo huu umegawanyika katika maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni kukusanya taarifa zinazohusisha masuala ya kesi katika mnyororo mzima wa haki jinai, na eneo la pili ni kutoa takwimu mbalimbali zinazohusisha masuala ya kesi. Sasa katika eneo la taarifa mbalimbali, ukusanyaji wa taarifa mbalimbali ni kama hapo unavyoona Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba taarifa mbalimbali zinazohusisha jalada, mtuhumiwa, mpelelezi, mwenendo wa kesi nzima zinakuwa Kuwa captured kwenye mfumo kwa ajili ya matumizi ya baadaye mbalimbali, ikiwa kama rejea au kutoa maamuzi mbalimbali. Huu ni mfano wa taarifa ambazo zinakusanywa. Moja ya taarifa kwa mfano, pale tunavyoona mgeni rasmi, ni mwenendo wa kesi inavyokwenda mahakamani. Kwa hiyo mwenendo mzima wa kesi toka inapoanza mahakama ya chini mpaka kufika mahakama ya rufani, basi taarifa zake zinakuwa zimehifadhiwa katika mfumo. Lakini si hivyo tu, majina au particulars za mtuhumiwa nazo zinapatikana katika mfumo. Pia mwenendo wa mafaili ambayo yamekuwa yakiingia na kutoka kutoka vyombo chunguzi na kufanyiwa kazi Ofisi ya Taifa Mashtaka, na wakati mwingine inabidi arudi tena vyombo chunguzi kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo taarifa zake zote jinsi mwenendo huo ulivyofanyika zinapatikana kwenye mfumo. Si hivyo tu, lakini pia taarifa za wapelelezi waliohusika na hilo jalada, jinsi lile faili lilivyokuwa likitembea ndani ya ofisi ya mashtaka katika kuwasaini mawakili mbalimbali wakilishughulikia faili hilo, basi taarifa hizo zote zinakuwa zimehifadhiwa. Kwa upande wa takwimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo una uwezo wa kukusanya takwimu mbalimbali katika mazingira tofauti, ambapo takwimu hizo zinaweza zikaainisha kutokana na aina ya makosa au kesi, je, kesi zilizosajiliwa, kesi ambazo zimeshatolewa maamuzi na kesi ambazo zinaendelea, kama mfano kama hapo inavyoonekana mgeni rasmi. Lakini pia matokeo ya hizo kesi kwa kutumia vifungu mbalimbali vya sheria, taarifa zake pia zinapatikana. Lakini pia kesi zilizosajiliwa kwa makosa mbalimbali yaliyonyumbulishwa kama inavyoonekana hapo, mfumo una uwezo wa kutoa taarifa hizo. Na taarifa hizi zinaweza kutolewa katika namna nyingi. Zinaweza kutolewa katika level ya kitaifa, zinaweza zikatolewa katika level ya mkoa, zinaweza zikatolewa katika level ya wilaya kufuatana na hitaji lilivyo. Lakini si hivyo tu, pia zinaweza zikazalishwa kwa kuzingatia hitaji la muda, labda katika kipindi cha wiki moja, katika kipindi cha mwaka moja, katika kipindi cha miezi 6 na kadhalika. Hiyo inategemeana na hitaji la mtumiaji. Katika kuhakikisha kwamba ofisi yetu pia inawafikia wananchi katika kutoa huduma zake, Ofisi ya Taifa Mashtaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao ilihuisha tovuti ya Ofisi ya Taifa Mashtaka ili kuhakikisha kwamba ile dhana ya kuelimisha umma kuhusu majukumu ya Ofisi ya Taifa Mashtaka inawafikia wananchi kiurahisi, lakini pia huduma mbalimbali ambazo ni online services zinawafikia wananchi kwa urahisi zaidi, ambapo kuna machapisho na miongozo mbalimbali yanapatikana katika tovuti hiyo, nyaraka za rejea kwa ajili ya sheria, mawasiliano ya barua pepe na maamuzi mbalimbali ya kimahakama yanapatikana katika tovuti hiyo.